Bungeni Leo.
Uwezeshaji wa wananchi kiuchumi, usimamizi wa mikopo ya asilimia 10. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuchukua fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kurejesha utoaji wa mikopo kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kuanzia mwezi Julai mwaka 2024 kwa kutumia utaratibu wa benki kwa halmashauri 10 za majaribio ambazo ni majiji mawili, manispaa 2, miji miwili na halmashauri za wilaya 4. Mheshimiwa Mwenyekiti, halmashauri 174 zilizobaki zitatumia mfumo wa serikali baada ya maboresho yafuatayo. Kwanza ni kuanzisha kitengo cha usimamizi wa mikopo katika ofisi ya Rais TAMISEMI, kuundwa kwa kamati ya usimamizi wa mikopo katika ngazi za ofisi za wakuu wa mikoa, halmashauri na kata, kurekebisha sheria inayosimamia mikopo na kanuni zake, kujenga uwezo kwa wasimamizi wa mikopo na kuongeza idadi ya wasimamizi wa mikopo kwenye ngazi ya kata, ambapo hadi sasa maafisa maendeleo ya jamii 787 wameajiriwa na kupangiwa kwenye kata zilizokuwa na upungufu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Ofisi ya Rais TAMISEMI itaendelea kuzisimamia mamlaka za serikali za mitaa kukusanya marejesho kutoka katika vikundi vilivyokopeshwa fedha za asilimia 10, ambapo shilingi bilioni 43.77 zitakazokusanywa katika vikundi vinavyoendelea kufanya marejesho. Mikopo hiyo itasimamiwa kwa umakini kuhakikisha hakuna kikundi hewa, na yeyote atakayepatikana na ubadhirifu wa aina yoyote atachukuliwa hatua. Kama waungwana wasemavyo, akopaye akilipa huondokana na lawama. Hivyo ninapenda kuwaelekeza wakuu wa mikoa kusimamia kwa umakini mikopo hiyo.